Mfanyabiashara Azim Dewji amewataka wachezaji wa klabu ya Simba kutobweteka na matokeo wanayoyapata ikiwemo ya michuano ya shirikisho ya klabu bingwa barani Afrika. Azim Dewji amesema hayo leo mbele ya waandishi wa habari, ambapo amesema kwamba timu hiyo kwa sasa inaenda kwa mwendo mdogo mdogo, ila kadri siku zinavyokwenda inafanya vizuri zaidi katika michuano mbalimbali barani Afrika.
Kwamba inshallah tukishachukua kombe la shirikisho kutakuwa na Super Cup kati ya mshindi wa shirikisho na mshindi wa klabu bingwa, na hiyo kikombe vile vile tuchukue ili tuwe mabingwa hasa wa Afrika. Lakini najua na naelewa mpira vizuri, saa nyingine wenyewe mtakuwa mnajua kwamba timu huwa inaanza polepole kama safari ya treni. Treni inaanza polepole alafu inashika kasi. Kwa hiyo timu yetu sasa hivi ipo kwenye hiyo mwendo wa mdogo wa kushika. Kila siku tunapoenda tunakuwa wazuri zaidi. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba kwa hiyo sasa hivi tunahitaji pointi 3 tu tuwe tumeshafuzu kuingia robo finali. Na bado tuna game mbili nyumbani hapo, ukiacha game mbili za nje. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba tutaweza kufika. Na nataka niwaambie tu yoyote ambaye yuko karibu na wachezaji wasibweteke na hayo matokeo. Bado kwa upande wao ni safari ngumu, safari ndefu. Huwezi ukafika kule juu bila kufanya kazi. Kwa hiyo naomba wachezaji wale waelewe kwamba safari ni ngumu, ubingwa haipatikani ovyo ovyo au tutakuwa tumeshaipata siku nyingi. Kwa hiyo kila mtu aongeze bidii ili tuweze kufika. Poti na Simba wakati huu. Na wakati vile vile inabadilika, kulikuwa na mambo mengi siku kabla ya miaka 30 na kuna mambo mengi sasa hivi. Siku zile ingawa tulikuwa tunawalipa wachezaji hela ndogo, lakini walikuwa wako tayari kufa uwanjani. Siku hizi kwa ajili ya mapenzi. Siku hizi wako tayari kufa uwanjani most likely kwa sababu mbili. Moja, ya kupata kipato kikubwa; ya pili, kujinadi ili aweze kuonekana na kuchukuliwa kwenda kucheza nje. Vitu vyote ni sawa, ni nzuri kwamba kwa vitu vyote hivyo mchezaji inabidi acheze kwa bidii. Sasa hivi kidogo walikuwa siri kubwa ya kwetu wakati ule ilikuwa sisi karibu kwa mwaka nzima hatukuwapa na wachezaji ruhusa kwenda nyumbani. Kila wakija tunaingiza kambini. Kwa hiyo tulikuwa tunaelewa kwamba mpira discipline ni kitu cha kwanza kabisa. Kwa hiyo tulikuwa hatuwapi nafasi. Sasa hivi mimi sielewi kwamba wanapewa ruhusa au hawapewi, lakini tunajua sisi Watanzania tulipo, tusije tukapata ruhusa alafu tukafanya vitu ambavyo havisaidii timu. Sisi hawa sio wakubwa wetu, lakini wanatakiwa walelewe. Anayecheza ni mtoto, kwa hiyo ambaye hawa wanayecheza mpira vile vile ni watoto. Ni wajibu wetu kuangalia namna kuwaweza kuwadhibiti ili wao wapate.